Moja kati ya taarifa smart ambayo inachachua brain zetu ni taarifa ya Semeni kuonekana ana mimba ya wiki 4.
Unasemaje?
Hii ni tamu sana. By the way, unathinki kwamba hii mimba ni ya nani kama si mimba ya mwanasheria fake? Na kama ni mimba ya mwanasheria fake, wewe umefikiria kwamba Semeni akienda kumwambia mwanasheria kwamba ni mjamzito atakubali na atakataa?
Nahisi tu kichwa changu mle kina mambo mengi.
Lakini katika kukubali ama kukataa, nje ya hii concept ndani yake kuna nini? Sio kama najiuliza.
Hebu toka kwanza na hizo takataka zako.
Right. Sasa make sure una subscribe, una like, then unafinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. Then let's go. Tukianza na analyzation katika hii concept ya kwanza, moja kwa moja Semeni lazima ni kweli atakwenda kumwambia mwanasheria kwamba na ujauzito wako, na mwanasheria kwa sababu yupo upande wa mzee Tano anaweza kuamuru hiyo mimba itolewe.
Madam, wewe ni mjamzito.
Sio kama nipata, kwa sababu tayari zile documents za mali pamoja na talaka ambayo ilikuwa inazungumzwa zilishasainiwa na rasmi. Semeni huenda akawa si mke wa Mr. Tano. Maana yake mwanasheria anayo haki ya kumwambia mimi sikutaki kwa sababu Semeni hatakuwa kwa kwenda. Sio kama nipata eh? Lakini kama ni kweli hiyo mimba ikanyofolewa, uhai wa Semeni unaweza ukawa mahali pabaya zaidi, na si hilo tu, bali kuna lingine la nyongeza ndani yake.
Unasemaje?
Ikitokea Semeni akamwambia mwanasheria kwamba nina mimba yako, sawa eh? Inawezekana mwanasheria akasema kwa sababu mimi nilikuwa natamani kuwa na mtoto na kwa sababu umeshika mimba yangu basi tuwe pamoja, na akaja kufichua siri ya documents ambazo zilikuwa zimepikwa, na kwa sababu wote ni amini mwanasheria stapeli, anaweza akamgeuka mzee Tano akasuka mchakato mpya wa documents ambazo zitakuja kuonekana kwamba ni mali za Semeni ili wazipore waje kuishi kwa pamoja huko mbele.
Ifanyike haraka iwezekanavyo. Na kama
Sijui kama umepata concept hiyo, nadhani umenielewa.
Sasa sina jibu kamili. Acha nifikishe.
Na kama Semeni akaambiwa aitoe hiyo mimba, sijui ataishije maskini ya Mungu, maana kote kote kitakuwa kimemramba, mali hatapata, mzee Tano atamkosa, lakini bado mzee Tano kama akija kugundua kwamba Semeni ni mjamzito, kwa sababu sina hakika kama Semeni ana uwezo wa kuitunza hiyo siri, kuna possibility akaenda kumwambia Suzi au akaropoka mahali popote.
Tuna mambo gani kichwani? Kazi.
Suzi,
Even hata dalili za kusema kwamba unajua kulia chumbani chakula sio vizuri and ulikuwa ni ugali dagaa. Sasa hii situation inaweza ikamfikirisha Suzi kwamba mbona kama kuna kitu hapa hakipo sawa, kuna nini? Akaja kugundua kwamba yawezekana Semeni ni mjamzito.
I don't care kama ni kweli.
Sasa kwa sababu Mr. Tano yawezekana talaka zile kipindi ana sign ile documents ilionyesha kwamba Semeni ni mke wake wa ndoa, basi inabidi atoe talaka. Hey, hakuna namna. Sasa Semeni kimesha mramba, kudundia poa is coming, ataenda kuishi na nani?
Madam, wewe ni mjamzito.
Maskini ya Mungu.
Unasemaje?
Kibaya zaidi, Semeni huyu huyu ameanza kujigamba mbele ya watu wengine, wakina Winnie, wakina Suzi, kwamba hizi mali, yani pamoja na John mtoto wake, kwamba kuna kitu
Hebu badilika basi mwanangu.
yani imani yake ni kwamba mali zinakwenda upande wake kwa sababu yupo anashughulikia michakato. Hajui kwamba kinachokwenda kutokea hapo mbele ni kibaya zaidi. I say. Then tukija kwenye concept ya pili, Sandra pamoja na John wameafikiana kwamba it is the right time waondoke hapo, uende wakaishi mbali na mazingira ya nyumbani.
Sawa.
Na kwenye analysis iliyopita nilisema jamani, kama mnaafikiana kwamba hawa watu waondoke, drop comment. Tafadhali mkasema oh, sijui itakuwaje kuhusu Sandra na John. Jamani, wanaondoka wanakwenda kuishi mbali na haya mazingira. Kibaya zaidi ambacho mimi nakiona, Suzi amesikia. Kulisikia jambo hili upande wa Suzi ni mbaya zaidi, ana possibility ya kuambia watu watatu. Sawa, mtu wa kwanza anaweza akawa ni ya mzee Tano kwa kumwambia bana, nimesikia mtoto wako Sandra pamoja na John wameafikiana waondoke hapa nyumbani waende kuishi mbali.
Kijana wangu, nakupa wakati mgumu sana.
Hii ni mbaya sana. Lakini pili, Suzi huyu anaweza kwenda kumwambia mama yake mzazi kwamba mama, itakuwaje nimesikia John pamoja na Sandra wanafanya negotiations waondoke waende kuishi mbali, mimi nitaishi na nani jamani?
Future ya mtoto wetu iko mikononi mwetu.
Na si hilo tu, ana uwezo wa kwenda kumwambia Semeni sometimes, labda kama atapenyeza siri even hata akamwambia Win, alafu baadaye taarifa zikaanza kuvuja.
Mwanangu. Yaani ugali na dagaa.
Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu kila mmoja hapa anakwenda kukosa. Kwa mfano King madhamirio yake pamoja na mzee Tano wanaamini kabisa kwamba Sandra lazima ataolewa na King, na Sandra na John wana mchakato wa kuondoka au kutoroka hapa nyumbani wakaishi maisha ya mbali.
Je, itawezekaneje ingawa mzee Tano huenda taarifa hizi zikamfikia?
Tukamlea mtoto wetu mbali na hapa.
Sio kama mnapata kitu hapo. Na kwa upande mwingine, katika hii concept kuna fact ya pekee ambayo sijajua, labda unaweza ukachangia mawazo. Imeonekana kwamba John amerudi asubuhi akisema kwamba alilala kwenye hoteli, right?
Jana nililewa sana mama.
Sasa ni kitu gani ambacho kimemtokea huko alipokuwa, I mean, alikokuwa kwa Tina pamoja na Naomi? Wamemfanya nini huyu mtu? Lazima kuna mazungumzo ambayo wameyazungumza, na kama si mazungumzo, basi huenda kile nilichokuwa nimekuambia kwamba itakuja kuonekana kwamba Naomi ana mimba ya John. It is possible. Hebu jaribu kuzingatia hili kitu, kwa sababu hatujui kuna siri ambazo zimefichwa na kuna mambo mengi ambayo hawa hawajawahi kutuambia, ikiwemo siri ya baadhi ya vitu ambavyo huko nyuma, kwa mfano Tina alishawahi kutengenezewa kifo, hakufa, alisaidiwa na nani hatujui, sio kama mnapata eh.
Ukianza hii tabia ya kulewalewa.
Lakini mzee Tano mpaka sasa hajafahamu ukweli wowote ule kuhusu yale ambayo ilitokea kipindi Sandra na Winnie wametekwa, King akahusika, hawajaambiwa. Je, kuna kitu gani hapa katikati? Na katika hizi concept mbili tunajifunza nini? Kwenye maisha wanasema mshahara wa dhambi ni mauti, right? Lakini mimi nafikiri mshahara wa kuzini ni mimba.
Madam, wewe ni mjamzito.
Semeni alizini, mshahara wake ni mimba na ameipata. Sasa kuna wanawake ambao hutumia nafasi za miili yao ili kutimiza baadhi ya mambo fulani kwa mabosses ofisini, sehemu nyingine na baadhi ya maeneo magumu magumu. Sasa madhara yake ndio kama haya.
Unasemaje?
Hatujui kama ukipewa mimba utakubaliwa na huyo mwanaume au atakukimbia. Kwa hiyo unapaswa kujifunza kulingana na situations ambazo zinaonekana. Usichukulie fair jambo ambalo wewe unahisi kwako ni sawa. Kuna watu wengine mambo ni magumu, kuna wengine even wakitoa mimba wanapona, lakini wengine wanakufa na kizazi wanakuwa wameshakipoteza kabisa. Kwa hiyo tuwe makini sana. Lakini kwenye upande wa mahusiano ya Sandra pamoja na John, nafikiri lesson kubwa ni kujifunza namna kuweza unajua mzee Tano, I mean tuseme Sandra alipokuwa anazungumza na King ameambiwa kwamba wewe na John ni mtu na kaka, lakini bado mpaka sasa
Tukamlea mtoto wetu mbali na hapa.
Wewe unaniambia mimi hayo maneno?
hakuna ushahidi. Yani ile concept ya kwamba huyu bana baba, I mean, ile concept ya kwamba Sandra ana baba yake na John ana baba yake, watu mlisema sio sawa. Je, ni kipi kinachothibitisha kwamba Sandra pamoja na John ni mke na mume? Yani ili jambo sijapata kuliafiki kichwani, nikasema basi ifike wakati kama wamefanya DNA watu waoneshe kwamba kuna DNA, I mean kuna DNA zilifanyika na majibu yametoka, lakini kumekuwa kimya.
Please.
But kuna concept fulani ya msingi inaweza kusaidia kupata ABCD. Mzee Tano, amini Sandra alipokuwa anazungumza na Mzee Tano kuhusu namna John aliweza kuachishwa, kusimamishwa kazi, I mean, ikaonekana kwamba Mzee Tano akawa ni mkali akisema kama utaendelea kuzungumzia John, masuala ya John na kusababisha chochote kile kuhusu masuala ya John, basi nitakuja kumdhuru huyo John ambaye unamzungumzia. Sasa leo hii kuna mchakato wa Sandra na John kuweza kutoroka kwenda kuishi mbali. Je, kama wakinaswa wakiwa wanatoroka au taarifa zikavuja kama ni ambavyo nimeanalyze, itakuwaje kwa upande wa John?
Tukamlea mtoto wetu mbali na hapa.
Hawezi kufanywa kitu kibaya. Kumbuka Sandra alisema kama John atafanywa kitu kibaya, moyoni mwake hataweza kuwa aware na hata kuwa, yani tuseme hata kuwa ready kuonekana, amini kuona John anafanyiwa kitu kibaya. Na si hilo tu, bali kama John akafukuzwa hapo nyumbani kwa sababu ya mpango wa kutoroka na Sandra, je, Sandra atamkingia kifua kwa sababu mzee Tano atakuwa amekaa mbele, ama hata mkingia kifua?
Talia tafadhali.
Mimi nikuache na maswali hayo ili uweze kuchakata brain kwamba episodes itakayokuja mambo itakuwaje na namna ambavyo series ina develop, wewe unaionaje? Binafsi naona kama mambo yameanza kuchachuka na kila kitu kinakwenda kuwa sawa. By the way, tumefika final. I'm Timothy.
Ndio.
Make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa wasaa husika.
Madam, wewe ni mjamzito.
See you until the next time. Ciao.